Wazee Jini Fantastic Sound alienda kukaba pale Kibada Kigamboni akachukua kombe. Haya ni magoli baadhi ambayo jana yalitokea dhidi ya Nungwi na pamoja dhidi ya Young Master. Ilishindikana kidogo kwenye goli dhidi ya Jecha katika nusu fainali ambayo mtandao ulikata kidogo huku bwana Serengekete Draft TV channel yake kidogo ilisumbua kidogo, alisema bando lilisumbua sumbua kidogo and then na matukio ya picha pia hayakuwa mazuri katika upande wa steps. Kwa hiyo nitarusha magoli haya kwa wale ambao hawakufanikiwa kuingia au wana mpango wa kuingia baadaye, lakini hii ni highlight tu ya magoli. Kwa hiyo Sisco kwenye mchezo dhidi ya Nungwi alimwanzishia Kavimba akashika mabano, Nungwi akatoka mtoto meja 4, Sisco akamaliza kwenye mabano, Nungwi akamaliza kwenye tege, Sisco akashtua, Nungwi akachanganya, Sisco akala upande wa meja. Sisco akaweka mbili hapa, aye bwana Nungwi akapiga hizi mbili. Alipopiga hizi mbili Sisco akalala, akala hii moja. Aye bwana Nungwi hapa akatoka meja, Sisco akala. Sisco hapa akamsubiri Nungwi. Alipomsubiri Nungwi, bwana Nungwi hapa akalala, akatoka na mtoto huyu. Sisco akamsubiri Nungwi akatoka mtoto wa meja, Sisco akashtua. Nungwi akamaliza hapa, Sisco akala hapa, baadaye Sisco akapiga kiboko. Alipopiga kiboko hapa, Nungwi akashtua, Sisco akaziba. Alipoziba hapa, bwana Nungwi akashika hii, Sisco akacheza hapa. Sasa kuanzia hapa Sisco akawa ka relax, yani kama bao lake limerelax, kwamba Nungwi ameingia kwenye ngoma. Kwa hiyo Nungwi akacheza hapa, Sisco akataka kutishia kwenda kingi, Nungwi akazuia, Sisco akaweka huyu mtoto. Tunasema tusinyimane kingi jamani. Hii ndio kosa naona Nungwi alilifanya, kumnyima kingi Sisco. Japo ilikuwa pia ni mbaya kwamba atawahi kuingia kingi na ukishachukua tena lile duduasha inakuwa ni balaa. Kwa hiyo Nungwi akaenda mbele, Sisco akabutua hapa ili shipa akala, Sisco akala hizi mbili, Nungwi akapiga kiboko huku juu. Sisco akatoka akamsubiri hapa kwamba anamkataza kuingia kingi ya meja ndogo. Kwa hiyo Nungwi akaingia kingi ya huku, Sisco akasogea mbele, Nungwi akaja akashika hapo. Aliposhika hapo, Sisco akaja meja kuiba stepu, Nungwi akarudi mwisho, Sisco akaenda mwisho, Nungwi akamshtua, Sisco akamsubiri hapa. Sasa Nungwi hapa akalala, akawa tayari bao lishakuwa gumu. Ukienda mwisho anakufuata ili aingie kingi. Kwa hiyo Nungwi akataka kuiba step kuja katikati. Kumbe hapa palikuwa na kicheche hichi, akachanganyiwa hapa, akapigwa hapa. Kwa hiyo alipopigwa hapa, Sisco akala hizi zote katika tege sita zile, bwana Sisco akawa ameshinda. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni goli dhidi ya Nungwi. Sasa Young Master, fainali ya Sisco na Young Master ilikuwa ni Omari Joni, na ilikuwa ni Omari Joni ambayo Young Master yeye kwa upande wake alifika akaanza na Pasati, ilikuwa ni Omari Joni. Young Master alifanikiwa kumtoa Mzee Noeli. Nitakuja kurusha ile goli la Young Master na Mzee Noeli. Kwa hiyo Sisco, Young Master alifika na akaanza Pasati. Alipoanza Pasati, Sisco akashika meja. Aliposhika meja, Young Master akamaliza kwenye mfumo wa nukta. Kwa hiyo alipomaliza kwenye mfumo wa nukta, Sisco akapiga hapa juu. Akala, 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 akala. Huyu Sisco ameshindikana, bao amelimaliza. Japo kuna bao ambao Young Master alipoteza, ilikuwa ni meja ambayo Sisco alishambuliwa sana, lakini Young Master alishindwa kutumia udhaifu. Hapa ndo tunaposema kwamba Sisco akikukamata ni goli. Kwa hiyo Young Master hapa akashika hii, akawa amemsubiri. Hii ni nani ya kizamani kabisa. Kwa mfano kama Sisco angeamua kukata hapa juu, ingerudi katika nukta za kizamani, ingekuwa ni sare. Lakini Sisco akatembea kitofauti kidogo, ambao ni mchezo ambao pia unachezwa sana. Akashika hapa. Kwa hiyo Young Master akakata, Sisco akakula, akala hapa. Alipokula hapo, Sisco akacheza mtoto huyu. Alipocheza mtoto huyu, Young Master akashika meja, Sisco akamsubiri hapa. Alipomsubiri hapa, Young Master akatoka pembeni, Sisco akalala naye akatoka pembeni, akaja na mtoto huyo. Young Master akalala, akalala, akalala na yeye akatoka na mtoto huyu. Alipotoka mtoto huyu, Sisco hapa akala. Young Master akalala, akacheza kete ya nuksa. Kwa hiyo alipokula hapa, Young Master akala, Sisco akala. Young Master akapuliza hizi mbili. Alipopuliza hizi mbili, hapa ndio isabati na bao linapokuwa lina utofauti. Bao la Sisco na bao la watu wengine linapokuwa na utofauti katika sehemu kama hizi. Ukiangalia sehemu kama hii unaweza ukasema Young Master anashambulia, lakini Sisco anajua, anaona step za mbali sana. Kwa hiyo Young Master hapa, Sisco ilikuwa zamu yake, akamshtua kwanza hapa juu. Alipomshtua hapa juu, Young Master yeye akazuia. Alipozuia, Sisco yeye akamshtua tena hapa. Sisco akamshtua hapa. Young Master akasogeza hapa. Sisco akatoka hapa. Young Master akatoka na mtoto huyu. Sisco akatoka na mtoto huyu. Young Master akatoka na mtoto huyu. Sisco akatoka na mtoto huyu. Kwa hapa Young Master akawa anaona kwamba ili bao sasa lishakuwa linaenda kuwa gumu, kwamba akishika mtoto huyu Sisco yeye anaenda zake tu, anambana huku step, inakuwa bao linakuwa gumu. Kwa Young Master ikabidi acheze huku. Sisco akashtua, Young Master akasogeza, Sisco akatembea. Young Master akasogea, Sisco akatembea. Sasa Young Master kosa alilolifanya hapa jingine ni kuingia hapa. Kuingia hapa, yani alienda haraka haraka hapa. Ni yeye hata na bao lilikuwa ni gumu kwa ujumla. Hata angesema aende huku Sisco angeingia kingi huku, kwa hiyo ingekuwa bado ni matatizo yale yale, labda angecheua alafu angalie namna gani anafanya. Kwa hiyo Young Master yeye akaona kete sahihi ni kuingia huku. Na Sisco akaingia, Young Master akala, Sisco akapiga hapa. Alipopiga hapa Sisco akala kete zote nne, akawa amesimama hapa. Young Master alipoingia kingi, Sisco akakata. Kwa hiyo ili kitaalam likawa bao la kete tatu ambayo Young Master akapanga. Ikawa ni mchezo wa kwanza, Sisco ameingia kambani. Sisco akiingia kambani, unajua tena akishaingia kambani anakuwa ana relax, anakusubiri tu wewe sasa. Sasa goli la pili ambalo lilipatikana lilikuwa ni Nugza. Lilikuwa ni Nugza ambayo hii Nugza Sisco alianza Nugza, Young Master akashika meja nne. Sisco akamaliza, akaja na mtoto wa meja, Young Master naye akashika Nugza. Aliposhika Nugza, Sisco akalala, akaangalia, akaona ngoma mbona sielewelewi. Sisco akashika ngoma ya akaja akacheza kama pasati. Umeona akashika kama pasati fulani hivi. Kwa hiyo Young Master hapa alichokifanya akajaza ndani. Alipojaza ndani, Sisco akapiga kiboko hapa. Alipopiga kiboko hapa, Young Master akamaliza. Alipomaliza, Sisco akaja akatembea na mtoto, Young Master akashtua. Sisco naye akashtua hapa ndani. Kwa hiyo Young Master akala, Sisco akala, Young Master akala, Sisco akala. Unaona bwana eh? Kwa hiyo alipokula na Sisco, I mean Young Master akashika mtoto huyu, Sisco akaingiza ndani. Hapa Sisco akawa anatamba sana, anaongea, anamwambia Young Master, bwana, ile chance ulioipata umeshindwa kuitumia. Ingekuwa ni mimi ningekumalizia mbali. Kwa hiyo Young Master hapa akalala, akapiga hapa. Alipopiga akala, Young Master akala, Sisco akala, Young Master akala. Alipokula hapo Sisco akatoka na meja. Hapa Sisco akawa anacheza kwa kurelax kabisa. Yaani akawa anacheza kwa kurelax kwamba bao lake yeye tena halina shida yoyote, halina shida yoyote. Young Master akatoka, Sisco akatoka, Young Master akakata hapa. Alipokata hapo, Sisco akatoka na mtoto huyu hapa. Maana hapa Young Master akawa anacheza bao. Sisco akatoka na mtoto huyu, I mean alitoka na mtoto huyu. Young Master hapa akamwambia sare bwana. Sisco akamwambia cheza bao, cheza bao, cheza bao. Cheza bao bwana. Akamwambia cheza bao, ili bao silo unavyolifikiria. Cheza kwa maana hilo bao ni gumu. Umeona bana? Kwa hiyo Young Master akashika kete hii, Sisco akamshtua hapo. Sisco akamshtua. Young Master akasogea mbele hapa, Sisco akala, akala, Sisco akatembea.
Kwa hiyo Young Master akashtua, Sisco akasembea, Young Master akatua, Sisco akatembea, Young Master akaenda huku, Sisco akaenda huku, Young Master akaingia hapa, Sisco akaingia hapa. Kwa hiyo Young Master bwana Shuku ikabidi asogeze. Kwa Sisco akapiga hizi mbili, akapiga hizi mbili. Young Master bwana akaingia kingi. Sisco akatembea. Sisco akawa anasema bwana, umeona kama mimi hapa nakufunga tu haraka haraka, yani si wazi nakufunga tu haraka haraka, si wazi kabisa yani. Umeona eh? Kwa Young Master hapa akasogea, Sisco akasogea, Young Master akataka kama akiingia kingi amuue, Sisco akaingia huku. Young Master alipocheza hiyo, Sisco yeye akaingia kingi ya huku sasa. Ilikuwa ni zamu ya Young Master. Ilikuwa ni zamu ya Young Master hapo. Ilikuwa ni zamu ya Young Master, akashika meja kidogo, Sisco akaingia kingi. Kwa hiyo hapa kitaalam bao likawa limekwisha. Young Master alipanga kwa maana aliona hiyo kete itakuja italiwa, atafungwa kwa kete nne. Kwa hiyo Sisco akapata goli la pili katika nukza aliyoanza yeye na katika goli la kwanza katika pasati aliyoanza yeye. Kwa hiyo haya ni magoli ambayo Sisco alipata. Kwa bahati mbaya sana kwenye tege ya Jecha ambayo Sisco alipata goli sijapata matokeo yake ya steps yalikuwa yamerushwa tofauti tofauti kidogo, ziliruka step nyingi sana. Kwa hiyo nitaangalia kuitafuta step kuonyesha. Pia nitakuja na kosa kosa ya Young Master, nitakuja na magoli ya Young Master ambayo alimfunga bwana Noeli na Maloe. Noeli na Maloe alifungwa na Young Master. Kwa hiyo nitakuja na magoli hayo. Hii ni kwa ajili ya bwana Sisco Jini akiendelea utabe wake kucheza mechi mashindano matatu mfululizo kama sio manne bila kuruhusu goli lolote.